Jina naitwa Mhandisi Sebastian Tongola tokea ofisi ya TARURA, ni kaimu meneja ofisi ya TARURA wilaya ya Hanang. Kwa mwaka ujao 24 25 26 tumetengewa bajeti ya shilingi bilioni 2.3, ambapo kwa bajeti hiyo imegawanyika katika sehemu tatu: tozo, jimbo pamoja na matengenezo. Bajeti ya jimbo ni shilingi milioni 500 ambayo imeelekezwa katika maeneo ya pembezoni kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara. Lakini bajeti ya tozo imetengewa katika bajeti ya tozo ambayo ni bilioni 1, kuna kilomita 1 ambayo itajengwa lami barabara ambayo itakuwa katika eneo la stendi mpya, pamoja na ujenzi wa daraja katika barabara ya Dangaida Basodeshi, sehemu ambapo maji ya bwawa la Basutu inatapika mpaka inasababisha pale mawasiliano yanakuwa ni changamoto, kwa hiyo na yenyewe imekuwa kipaumbele. Lakini kwa upande wa bajeti ya matengenezo ambayo ni road fund, ile imeelekezwa katika baadhi ya maeneo ya pembezoni mwa makao makuu ya wilaya na maeneo baadhi ya ndani ya makao makuu ya wilaya. Ila pamoja na hivyo, eneo kubwa la maeneo ya katikati ya eneo la makao makuu ya wilaya imetengewa bajeti ya kutoka Benki ya Dunia shilingi bilioni 4.7, ambapo bajeti hiyo itashughulikia maeneo yote yenye changamoto za barabara katikati ya mji wetu wa Katesh na maeneo ya pembezoni baadhi ambayo yameainishwa ikiwepo pamoja na Dumbeta, Gendabi pamoja na Nangwa. Barabara ya Mogitu kuelekea Balangda ni moja ya barabara ambayo na yenyewe imeunganishwa katika mpango wa World Bank. Kwa hiyo barabara hiyo itapatiwa matengenezo kupitia bajeti hiyo pale itakapokuwa imeidhinishwa. Na hizi barabara zingine, kwa mfano hii ya kuelekea Dumbeta, barabara inayoelekea Dumbeta, ile barabara inaitwa Katesh Mleru, inapita eneo la Dumbeta. Alafu kuna barabara inatoka Dumbeta Dilima. Barabara zote hizo zipo katika mpango huo wa World Bank. Changamoto kubwa barabara inapokuwa imetengenezwa katika maeneo yetu ni baadhi ya wananchi ambao sio tuseme, ambao wanakiuka sheria za barabara, hasa hizi shughuli zao wanazozifanya kwenye hifadhi za barabara, ikiwepo kuziba mifereji ambayo inakuwa imechimbwa kwa ajili ya kutoa maji yasitembee katikati ya barabara. Vile vile wananchi wanaopitisha mifugo katika maeneo ya barabara nao wanasababisha changamoto ya barabara kutokudumu kwa wakati ambao umepangwa.